Ikiwa ni takriban miezi miwili imesalia kabla uchaguzi wa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika AUC kufanyika, kampeni za kumtafutia uungwaji mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga katika nafasi hiyo zinaendelea kushika kasi. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliwasilisha rasmi jina la Raila Odinga katika kongamano la mawaziri la International Conference of Great Lakes Region ICGLR jijini Luanda katika taifa la Angola.
We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair.
Mudavadi akichukua fursa hii kumsifia Odinga na kumtaja kama kiongozi shupavu aliye na sifa njema za kidiplomasia na kuiomba mataifa haya kumuunga mkono Bwana Odinga ili apate wadhifa huu.
He is well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy, since he was the only one who was presented at this, as we await the elections of the AUC chair in February next year.
Muungano wa ICGLR una mataifa 12 kama wanachama wake, lengo kuu likiwa kutatua ukosefu wa usalama katika mataifa haya.
ILGCR is a very important entity that focuses on peace and security related issues in the region. It's a 12-member organization, 12-state member organization. And what has happened here is we have had an opportunity to look at various reports, including peace and security reports, women-related reports, issues on the youth report, and in the process we have also come to the conclusion that early next year there should be the summit of this organization. We also need to note that the term of the executive secretary of this organization has also come to an end. And there were candidates who presented themselves from Zambia, from Congo.
Muhula wa Musa Faki kama mwenyekiti wa AUC unatarajiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao. Isaac Musyoka, Undugu TV.